Naam, shukran sana mtazamaji kwa kuendelea darubini ya channel kutazama darubini ya Channel 1 na karibu tena.
Na mpenzi mtazamaji, tukiendelea na taarifa zetu ni kwamba barabara za jiji kuu la Nairobi ziligeuka kuwa jukwaa la aina yake huku vijana wakikabiliana na maafisa wa polisi kuhusiana na mswada wa fedha wa mwaka 2024.
Na kwa siku ya pili mfululizo, waandamanaji hao walijaribu kupenya hadi majengo ya bunge kulazimisha wabunge kutupilia mbali mswada huo.
Polisi walifunga barabara zote zinazoelekea katika majengo ya bunge kutumia vitoza machozi kuwatawanya umati wa watu uliojaa jazba na kuwakamata baadhi ya waandamanaji kadhaa.
Jiverson Maina anasimulia matukio hayo.
Kwa mara ya pili wiki hii, kizazi chipukizi almaarufu Generation Z kilidiriki maafisa wa usalama. Nyimbo za kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024 zilitanda jijini Nairobi. Kisha vitoa machozi, magari ya kuwatawanya waandamanaji kwa kutumia maji na hatimaye makabiliano. Huku maafisa wa usalama wakijaribu kuwadhibiti waandamanaji waliojitokeza kwa wingi. Mito yao ilikuwa kwa wabunge kutupilia mbali kikamilifu mswada wa fedha wa mwaka 2024. Aidha, walilalamikia mapendekezo ya ushuru kwa bidhaa za sodo, nepi za watoto na huduma za kidijitali, miongoni mwa huduma nyingine, wakisema gharama ya maisha itaongezeka maradufu.
How can you tax pads? We are living in an African country where 65% of women can't go to school because of periods.
Are saying a 25-year-old person staying with the parent to pay tax. Which tax?
Wengine walihisi kwamba licha viwango vya juu vya ushuru hakuna maendeleo yanayodhihirika kutokana na ufujaji wa fedha katika taasisi za umma.
No, we don't need the finance bill. We have the Finance Act 2023. All they need to do is to manage our funds. That's the only thing they need to do.
They passed Finance Bill 2023. What have they done with that? Before we do Finance 2024, what have they done with 2023?
Lakini mpango wao wa kuwasilisha arifa yao katika bunge la kitaifa ulitibuliwa na maafisa wa usalama, hali iliyosababisha makabiliano yaliyodumu kwa muda mrefu. Wakiwa wanatumia simu zao, chipukizi hao walinakili na kuonyesha moja kwa moja video za makabiliano hayo kupitia kurasa zao za mitandao ya kijamii. Lengo la waandamanaji kufika katika majengo ya bunge hayajafua dafu, kwani polisi wamefanikiwa kuwadhibiti. Hata hivyo, waligeukia barabara kuu za katikati ya jiji la Nairobi, ikiwemo ile ya Kenyatta Avenue, hali iliyotatiza kabisa shughuli za usafiri. Giverson Maina, Darubini.